Nilizaliwa nikiwa nimeshikilia vijiti mkononi, ambavyo vile vijiti kwa kulingana mazingira ya familia niliyozaliwa ilikuwa ni familia ya kiganga. Nilisoma kwa ndani ya mwaka mmoja. Niliingia shule ya msingi nikaanza darasa la kwanza kwa muda wa wiki mbili, nikaonekana kwamba nina ufahamu, nikapelekwa darasa la pili. Darasa la pili napo nikaenda kama wiki tatu hivi, napo nikahamishwa. Lakini nilipokuwa nikiingia pale darasani nilikuwa nikifika nasinzia kwanza kama dakika 2, baadaye ndio naendelea na mambo mengine ya shuleni. Lakini katika kusinzia kwangu huko najikuta nimeonyeshwa mwalimu atakuja kufundisha nini, atakuja aseme nini. Kwa hiyo mimi anapofika nimeshaelewa kila kitu ambacho mwalimu anataka kukizungumzia hapo darasani. Kwa hiyo takriban ya mwaka mmoja nilijikuta mimi tayari nimeshafika darasa la 7 na nikifanya mtihani ninalingana na wale waliokwisha kusoma. Mfano hata benki ukiwa kwenye maana benki nayo imezindikwa. Mtu asikudanganye kwamba benki iko wazi, hapana. Benki imezindikwa, ukienda pale uwezi ukaiba na unaweza ukaenda unaenda benki na ikapotea. Kesho kulipokucha nilirudi, maana nilikuwa nimeshapewa maagizo. Nilirudi, fimbo niliiona ila sikuona mti. Ya kibinadamu, kila mwanadamu ana namna ya kufanya mambo yake ili aishi. Kuna miji mingine tulikuwa tunaikuta ni mizito. Wengine wana madawa ambaye anataka mpaka kushinda ya kwangu. Hapo niko upande mbili. Kuna mji tuliwahi kwenda tukaiba ng'ombe, tukazifungulia, tukaona tumeondoka. Maana yake nimezidiwa sasa. Kumbe tunazunguka ile familia. Mwenye nayo imefika ilikuwa saa 7 mpaka imefika saa 11. Sasa imefika saa 11, yule ameamka ametuona anataka kufungia ng'ombe aende kulima, akatuona tumetoa ng'ombe zote zizini. Akaenda kupiga yoe mbali na pale. Sisi tunaendelea kuzunguka, yeye ameisha toka kuja kujikuta tumeisha zingirwa, tuko katikati ya yoe. Nikaangalia kitandani kuna katoto. Nikasema si mtu ndiye anatakiwa katikati hapa, si huyu hapa mtu tuue. Basi ile sasa tumemshika yule mtoto, alikuwa kama miaka 2 hivi, vile vinavyoachishwa achishwa, kwamba sasa tumkate katikati. Ndipo nilisikia sauti ambayo ni ya pekee, tofauti na sauti ambayo huwa naisikia ya kimizimu. Tulishika kidole, nilishika mimi, nikamwambia wenzangu shika kwa kidole, tukakata kile kidole kikachuruzika, tukanywa zile damu. Unaona hiyo ishara? Wamesikia navyo waibisha. Kwa jina la Yesu hawezi.
Washindwe.